Nishakwambia sijisikii. Mbona nilazimisha? Mbona unashindwa tu kulala wewe? Mpaka unisumbue na mimi.
True life, true life. Oh,
Hem, tulia wewe. Hivyo mwanamke, unajielewa kweli? Unajielewa unachokisema? Yaani kitanda unacholala kakaangu na wewe, eti na mimi nikilala. Nisikilize nikwambie. Mimi sio kama hawa wanaume wapumbavu. Alafu umeamua uoneshe tabia yako hadi kwa shemeji yako.
true life. True life, true life, life. Ndani ya ngome.
Oh, anajidai mjanja sana. Bado atanasa kwenye mtego wangu. Labda aondoke humu ndani.
True life, true life. Oh, true life, true life. True life, true life, life. Ndani ya ngome, mtoto wa msukule.
Bosi. Nakuona kuja hapa unaangalia angalia, sikuelewi ni shida gani bosi?
Nilikuwa naikagua nyumba yangu. Maana unajua ni siku nyingi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mandhari na mazingira tulivyokaa kwa nyumba yangu. Kwani kuna shida?
Unajua bosi kangu bwana nishtua. Sawa. Yaani jinsi ulivyoingia, jinsi muonekano wako ulivyoonekana na sura yako ulivyoiweka ni kama mashaka fulani hivi, afu kauoga fulani kanakuja hapo kanapotea. Ndio maana mimi nikawa na mashaka. Mbona bosi mimi sijamzoea hivi? Kwa hiyo kitu mimi nikawa nakuangalia mara mbili mbili, ndio maana nimekaa hapa naona ngoja nikuulize. Hivyo yani swali. Kwa hiyo umenitia mashaka.
Ndio hivyo. Nilikuwa naangalia nyumba yangu kwa sababu ni siku nyingi sana. Nimeweza kutazama na siku unaweza kuendelea na issue zako.
Sasa bosi, unajua mambo ya mizagamoto na umetoka South Africa hivi kwa mimi najua vijana vizawadi, sio unajua ukiendaga safari na vijana na vizawadi vipi umenielewa?
Kwa hiyo kwa sababu ya chana.
Eh.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivi mwenzako? Wakati unajua wewe ndio furaha yangu. Na kingine, kumbuka mimi natoka kazini kule nimechoka. Nategemea wewe ndio uje uniliwaze ili na kesho yake nipate nguvu za kwenda kazini. Lakini ukiwa nakuta hivi sasa, yaani ndio unanivuruga kweli. Yaani ofisini nipate majanga na huko nyumbani nipate majanga. Hivi niamini kweli mimi mume wako?
Wewe unafanya nini huko? Na nishakwambia nini? Kuhusu swala kutoka toka nje. Haujui unavyotoka toka hivyo unaweza kuniharibia.
Mimi nimechoka kuishi maisha haya. Kwa nini nafanya hivyo? Kwani nimekosea nini? Kwa sababu wewe una nyumba na gari, ndio naamua unitese mimi kweli? Afadhali tu niue kuliko kukaa kwenye maisha ya mateso kiasi hichi. Unafurahia mimi kuishi hivi? Kwani mimi kosa langu lipi?
Sasa sikia, kufa utakufa. Ila cha moto ndo utakiona. Na wewe utabaki kuwa msukule tu. Haya, haraka rudi chooni. Pita haraka wa chooni. Unashangani. Wewe kwanza hivi. Wewe ndio ushakuwa msukule, ndio hatima yako hiyo.
Yanamwagika, anajilaumu moyoni, huzuni haishi. Anatembea na pesa lakini roho ni maskini. Mashati yanabana, hana tena amani. True life, true life. True life, true life, true life.
Nishakwambia sijisikii. Mbona nilazimisha? Mbona unashindwa tu kulala wewe? Mpaka unisumbue na mimi.
Mke wangu. Sema kwamba hutaki usumbufu. Sasa tuseme humu ndani ulifuata nini? Wakati kitu ambacho kinatakiwa kwenye ndoa ni mtimizie mimi mume wako kitu ambacho nakihitaji. Kwani sasa unifanyie hivi? Kila siku sababu ambazo zisizo na msingi.
Nishakwambia mimi sijisikii sasa, unanilazimisha.
Baby, nimekumisi mwenzio. Nahitaji penzi lako.
Wewe lala bana. Nishakwambia mimi sitaki, na sitaki usumbufu. Sitaki unishike tena.
Yaani mimi kweli siku 5 bila kufanya chochote? Ah, hamna, sio haki bana. Hii sio haki. Nilishatoa mahali. Ah, hamna. I see. Ah ah. Wewe baby wewe. Wewe mke wangu. Hamna bana.
True life, Ooh. True life, true life, oh, true life, true life, true life, true life, life. Ndani ya ngome, mtoto wa msukule anaishi chooni, machozi hayakauki,